Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuhal mustami'un alkiram. Ikhwatul iman, wafahamu kuwa wingu la dhoruba huja kwa mbwembwe, lakini mwisho wake ni tone la mvua. Na je, ni nani asemaye kuwa ukubwa wa mtu hupimwa kwa sauti au silaha? Historia imeandika, waliokuwa juu waliangushwa na walionekana kuwa si lolote. Walikuwepo wafalme waliotawala kwa haki na walikuwepo pia waliotawala kwa dhulma, lakini historia haikuwahi kunyamaza mbele ya jeuri ya mtu. Miaka ilishuhudia miji ikitetemeka kwa hofu ya mfalme mmoja aliyejenga utawala kwa kiburi, akajiona ana mamlaka ya uhai na mauti, akathubutu hata kusema, mimi hufufua na kuua. Lakini je, uhai ni mamlaka ya mtu? Na jeuri huvunjwaje pale maumbile yanapogeuka kuwa silaha ya Muumba? Wapenzi wasikilizaji wa simulizi za Kiislamu, leo tutamwangazia mtu aliyetikisa dunia kwa kiburi chake, lakini akaangamizwa kwa njia isiyotarajiwa kabisa. Simulizi ya Namroud bin Kanaan, mfalme aliyekataa kumtii Allah, akapambana na Nabii Ibrahim alayhi salam, lakini akaangamizwa na kiumbe mdogo kabisa, mdogo tu. Namroud alikuwa mfalme wakati wa utume wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Alikuwa mwana wa Kanaan, ambaye alikuwa mwana wa Kushi, ambaye alikuwa mwana wa Sam, ambaye alikuwa mwana wa Nabii Nuh alayhi salam. Wengine wanaamini alikuwa mjukuu wa Ham, mwana mwingine wa Nabii Nuh alayhi salam. Namroud alikuwa mfalme wa Babel, na kuna masimulizi tofauti kuhusu muda wa utawala wake, ambapo baadhi ya simulizi zinasema utawala wake ulidumu kwa miaka 400. Amesema Ibn Jureir, dunia ilimilikiwa na watu wanne, mashariki yake na magharibi yake, nao ni waumini wawili na makafiri wawili. Waumini wawili walioimiliki dunia ni Suleiman bin Daud na Dhulkarnain. Ama makafiri wawili walioimiliki dunia nao ni Bukhtanasar na Namroud bin Kanaan, na haikumilikiwa na wengine zaidi yao. Namroud bin Kanaan alikuwa mtu mwenye kiburi, alijitangazia uungu kuwa yeye ni Mungu, na alisema, mimi nahuisha na kufisha, namuua nimtakaye na namweka hai nimtakaye. Amesema Zaid bin Aslam, jabari wa kwanza katika hii dunia alikuwa Namroud. Walikuwa watu wanatoka na wanachagua kwake wanachotaka katika chakula ili waweze kula. Mara moja Nabii Ibrahim alayhi salam alitoka pamoja na watu wengine ili na yeye akachague chakula kama wanavyofanya watu wengine. Namroud alikuwa akipita kwa watu akiwauliza, nani Mungu wenu? Watu husema, wewe ndiye Mungu wetu. Hadi pale alipita kwa Nabii Ibrahim alayhi salam akamwambia, nani Mungu wako? Nabii Ibrahim akamjibu, Mungu wangu ni yule anayehuisha na kufisha. Lakini Namroud kwa kiburi chake akajibu, na mimi pia nahuisha na kufisha. Kisha akamletea watu wawili waliokuwa wamehukumiwa kifo, akamwacha huru mmoja na kumuua mwingine. Akasema, huyu nimemhuisha na huyu nimemuua. Lakini hoja hii ya Namroud ilikuwa ni ya kijinga, isiyoonyesha uwezo wa kuumba wala kutoa roho. Nabii Ibrahim alayhi salam hakubishana kwa maneno mengi, bali akamchoma kwa hoja kali zaidi. Akasema, hakika Mola wangu hulichomoza jua kutoka mashariki, basi wewe lichomoze kutoka magharibi. Namroud akanyamaza, alishindwa kujibu. Hoja ya haki ikamshinda dhalimu wa dunia. Hapo Namroud alimpokonya kile chakula na hakumpa chochote. Alirudi Nabii Ibrahim na alipita sehemu yenye mchanga mwingi, akajisemea, bora nichukue huu mchanga niwapelekee watu wangu. Alipofika kwa familia yake aliwatumainisha nafsi zao kama kwamba amekuja na chakula. Akaweka mizigo yake kisha akapanda kitandani kulala. Mke wake alienda kuangalia kilicholetwa, alikuta aina ya chakula kizuri na alikipika na akamwandalia mume wake. Nabii Ibrahim baada ya kuona chakula alimuuliza mke wake, umekipata wapi hiki chakula? Akajibu, Ni katika chakula ulichokuja nacho. Akafahamu Nabii Ibrahim kuwa Allah ameubadili mchanga ukawa ni chakula bora, akamshukuru Allah. Ama kwa mfalme Jabari Namroud, Allah alimtumia malaika wamlinganie ili amwamini Allah na aendelee kubakia na ufalme wake. Lakini Namroud alisema, je, kuna Mungu zaidi yangu? Akatumwa malaika wa pili, alikataa pia kuamini. Kisha akatumwa malaika watatu, akakataa kabisa kuamini. Hapo huyu malaika watatu akamwambia Namroud, kusanya nguvu zako zote kwa muda wa siku 3. Namroud akakusanya jeshi lake lote na watu wake waliomfuata yeye. Allah kwa uwezo wake akaamrisha ifunguliwe milango ya mbu, na kwa wingi wa hawa mbu waliweza kula nyama za jeshi lake lote na kunywa damu zao. Hawakubakia katika miili yao isipokuwa mifupa tu, na pia hakuna mtu aliyebakia isipokuwa Namroud peke yake. Hakupatwa na tatizo lolote. Lakini sasa Allah alimletea mbu akaingia kupitia puani mwake hadi kwenye ubongo wake. Kwa muda wa miaka 400 Namroud alibakia akijipiga kichwani kwa nyundo na viatu ili mbu atulie. Kama ilivyo katika historia kuwa Namroud alimiliki dunia kwa muda wa miaka 400 na Allah akamwadhibu miaka 400 mengine akiishi kwa adhabu na udhalilifu kwa kupitia mbu mdogo. Na haya ni malipo kwa yoyote yule anayejinadi kuwa yeye ni Mungu. Ilikuwa mwisho wake ni kuadhibiwa na Allah kwa mdudu hadi aliangamia na kufa. Ikhwatul Iman, wapenzi wasikilizaji wa simulizi za Kiislamu, kisa cha Namroud ni funzo kwa kila mwenye mamlaka, kila mwenye nguvu na kila mwenye kujiona kuwa juu ya wengine. Usijivune kwa mamlaka, mali au nguvu, kwa sababu vilikuja kwako kwa kudura ya Mola, na siku moja vitakuacha au wewe utaviacha. Kiburi ni vazi la Allah tu, na yoyote atakayekivaa kwa kujiona atavuliwa kwa fedheha, kama Namroud alivyoshindwa mbele ya hoja ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Hoja ya haki haipingwi kwa mabavu. Mtu mwenye haki hujibu kwa hekima, na hoja za kweli humshinda hata mwenye dola. Uwezo wa binadamu una mipaka. Hata kama unamiliki jeshi au utawala, huwezi kuamuru jua lichomoze kutoka magharibi. Kuna nguvu kubwa kuliko zako, nguvu ya Mola wa walimwengu. Usimdhulumu mnyonge, kwa sababu leo una nafasi, leo ni yako, kesho inaweza kuwa ya aliye chini yako. Jifunze kuwa mnyenyekevu, mcha Mungu na mtetezi wa haki, kwani mwisho wa kila dhulma ni kuanguka, na mwisho wa kila mcha Mungu ni ushindi. Tunakuomba Allah utujalie tuwe miongoni mwa waja wako wanyenyekevu, wala usitie ndani ya nyoyo zetu kiburi wala kujiona. Ewe Mola, tupe uongofu, ucha Mungu, usafi wa moyo na utoshelevu. Tufanye tuwe thabiti juu ya haki kama ulivyomthibitisha mpenzi wako Ibrahim alayhi salam. Tulinde dhidi ya fitna za madhalim na wenye kibri, na tufanye tuwe wasaidizi wa haki na walinganizi wa njia yako iliyonyooka. Ewe mwingi wa rehma, Mola wa walimwengu wote. Wallahu a'lam, wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.